Mwaka 2021 umekuwa ni mwaka wa kuamka sana kwa wasanii wetu nchini Tanzania. Ni mwaka ambao albums zimerudi kwa kasi kubwa sana. Mwishoni mwa mwaka huu tumepokea album kali kubwa mbili ikiwemo Only One King ya Ali Salehe Kiba ambaye wafuasi wake wanamuita King, na album nyingine mwishoni tuliyoipokea ni juzi tu hapa ni ya High School kutoka kwa Harmonize ambaye wafuasi wake wanamuita Tembo ama Konde Boy. Sasa mapokezi ya album hizi mbili yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba mpaka zinachuana vikali sana huko katika platform za kuuzia muziki ikiwemo Apple Music pamoja na mitandao mingine. High School imekuwa ni album ambayo imepokelewa vema, japo pia imekutana na changamoto kubwa sana, huku wengine wakisema ni kwa nini High School haijapostiwa na msanii mwingine yeyote, ni kwa nini High School haijasapotiwa na wasanii wengine wowote wa Tanzania, huku wengine wakisema Harmonize amezidisha sifa, amekuwa ni mtu ambaye sifa zimekuwa nyingi sana. Sasa huku yakisemwa hayo, huwezi amini album imefanya maajabu makubwa sana ya Harmonize mpaka Obama. I say Harmonize ni kiboko kwa kweli. Tizama namna ambavyo Obama na Chris Brown walivyoingia na kuiongelea album ya Harmonize. Imefika Marekani na kusambaa katika miji mingi sana ya Marekani. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize ni mgeni kabisa katika mji huo, huku wengine wakisema huenda lugha imembeba zaidi. Ilikuwaje Harmonize mpaka album hii kufika katika nyumba ya Obama? Tunajua Obama ni miongoni mwa wadau wa muziki duniani, na ukimuuliza Obama, shabiki ni shabiki pendwa kabisa wa msanii mmoja anaitwa Kendrick Lamar ambaye huwa anafanya hip hop nchini Marekani, na amewahi kumwalika Dina na kupiga naye story mbili tatu, ambaye anasema kwenye playlist yake huwa nyimbo za Kendrick Lamar hazijawahi kukosa. Na Kendrick Lamar ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakibeba tuzo mfululizo za msanii bora wa hip hop nchini Marekani. Sasa Harmonize na ameingia kwenye headlines hizo kuwa miongoni mwa watu ambao album yake imeenda kusikilizwa na mtu mkubwa duniani, icon ya taifa. Imekuwaje? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana ambayo nakujuza kinachoendelea juu ya album ya Harmonize, lakini namna ambavyo mambo yamekuwa mazuri huko upande wake wa Marekani. Anyway, lakini pia jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeenda moja kwa moja kwenye orodha ya watu wengi ambao wanapata video zetu punde tu zinazochapishwa hewani. Harmonize, kijana wa Kimakonde huyu kutoka kusini mwa Tanzania kule Umakondeni, ni kijana ambaye alitambulisha albamu yake mapema tarehe 5 ambayo inaitwa High School, ikiwa na jumla ya nyimbo 20, huku nyimbo zote hizo zikiwa ni za kwake akiimba mwenyewe na baadhi ya nyimbo kama tatu ama so nne ambazo ameshirikisha wasanii wengine. So Harmonize ameachia albamu yake ya High School ikiwa na mapokezi makubwa sana. Na mara baada ya kuachia, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, ameongea vitu vingi sana Harmonize, lakini kimoja hapo kikiwa ni hiki hapa ambacho ni kikubwa zaidi. Anasema making this album was so special 100%, kwamba kufanya album hii ilikuwa ni jambo maalum na la kipekee sana kwangu. Anasema all I wanted is to tell you everything about me. Hopefully now you were going, so this is one for you. Anasema lengo langu kubwa ilikuwa ni kuwaelezea ni vitu gani ambavyo nilikuwa nikipitia kipindi hicho kikubwa kabla sijaachia hii album. Lengo langu ni kushare na ninyi hadithi kuhusiana na maisha yangu. Hivyo basi twendeni na hii ni kwa ajili yenu. Na akasema my next album is coming, kwamba album yake nyingine inakuja. Anasema tell them no getting comfortable, I am going and I am coming again. Akisema kwamba waambie wasiridhike wala kustarehe, naenda na narudi tena na album nyingine. Hii ilikuwa ni chapisho ambalo liliweka kuwahatarisha ama kuwatahadharisha wafuasi wake kwamba tayari album yake iko tayari na anaendelea kuandaa album nyingine, hivyo wapinzani wake wasibweteke, wasistarehe. Lakini sambamba na hilo akaandika ama akapost posta hiyo hiyo tena ya High School akisema 19, anasema 19 videos on me, tell me your favorite song, I'm ready. Itakayotajwa sana tunadondoka nayo High School. Akisema kwamba Ana video 19 tayari ameshazishot. Kwa hiyo ni upande wa wafuasi wake tu kuchagua waanze na nyimbo ipi, kwa sababu video tayari amesha shoot 19, na zikiwa 19 katika mkono wake, ina maana ni moja ukiitoa ya Teacher ambayo tayari alishaishoot, na anasema wamwambie itakayopata kura nyingi zaidi ndiyo atakayoiachia. So Harmonize ameshaweka wazi kwamba tayari hizo nyimbo 19 anazo mkononi, ni upande wa wafuasi wake tu kuchagua ni nyimbo ipi ambayo watakuwa tayari ama watapendezwa nayo kuachiwa nayo. Sasa comments zimekuwa nyingi sana, huku wengi wakisema album imeendelea kusambaa katika maeneo tofauti tofauti nchini Marekani. Maeneo mengi mengi sana yamekuwa yakiipata hiyo album, huku kingine ikiwa ni namna ambavyo mapokezi yamekuwa. Sasa kabla sijakupitisha na kukudokeza kuhusu comments za mashabiki, lakini pia baadhi ya watu walioko Marekani mara baada ya kuona posta hii ambayo inamuonyesha mtu mkubwa duniani akiwa pamoja na High School Preview. Sasa ngoja nikupitishe kwenye orodha ya album za wasanii nchini ambazo zimetoka tangu Januari mpaka Novemba mwaka huu. Ya kwanza ilikuwa ni 20 ya Lady Jaydee, huku ya pili ikiwa ni Sound from Africa ya Rayvanny. Namba 3 ikiwa ni Definition of Love ya Mbosso. Namba 4 ni Air ya Weusi ambayo inaitwa Air Weusi. Namba 5 ilikuwa ni Experience ya Stereo Song, Singa Singa. Namba 6 ilikuwa ni Asante Mama ya Dogo Janja. Namba 7 ilikuwa ni Ona ya Marco Charlie. Tunajua huyu ni producer na mwandaaji wa nyimbo nyingi sana. Huyu ni mtengenezaji wa nyimbo, matangazo na muziki wa kwenye filamu, wanasema soundtrack. Lakini pia kulikuwa na Wanangu 99, yani Wanangu 99 ya Rapture. Kuna Monsoon Winds ya Max Cortez. Kulikuwa na namba 10 ilikuwa ni The Gift of Life ya Best Nasso, hii ikiwa ni album ya nyimbo 32. Imagine Best Nasso ameachia hii Gift of Life ikiwa ni album ambayo ina nyimbo 32, na inaweza ikawa ni album ya nyimbo nyingi zaidi Tanzania kwa mwaka huu. Wakati 11 ikiwa ni Only One King ya Ali Kiba ambayo ilikuwa na nyimbo 16, na 12 ni High School ya Harmonize ambayo ikiwa na jumla ya nyimbo 20. Sasa tutarajie album 12 ambazo zimeshaachiwa zitakuwa na mapokezi gani, lakini pia tunatarajia album zingine za wasanii wengi ambao wametangaza kuachia album mwishoni mwa mwaka huu. Hivi hii kuamka kwa wasanii wetu nchini kuachia album nyingi kwa namna hii, na wengi hapa hatujazungumzia EP ambazo zipo za kutosha, ambazo wasanii wengi pia wamefanya extended play nyingi zenye nyimbo 6, 8, 4 ambazo zinaonyesha kabisa mtu akiamua kuandaa album ni rahisi kabisa, huku wengi wakituahidi kuja na album zao. Na ni album gani ambayo labda sisi Hatua TV tumeiacha hapo hatujaimention, basi na wewe dondoka nayo kwenye comments hapo utuambie ni album fulani mmeiacha, lakini album yako kali kwa mwaka huu mpaka mwezi huu Novemba ni ipi? Pia tuachie maoni yako hapo. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana katika YouTube channel yetu hapa hapa Hatua TV. Twende sambamba na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Lakini nikukumbusha kitu kimoja kwamba Hatua TV with you everywhere.